Dar Trend, home of info.
Mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na Harmonize na vitu ambavyo anaendelea kuvifanya siku hizi kwenye mitandao ya kijamii na kwenye kali yake moja kwa moja. Sasa nikukaribisha kabisa tu katika updates za Dar Trend, hakikisha tu kwamba una subscribe katika maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea updates za town kama hizi hapa. Bwana, hii hapa ni update ambayo inazungumzia kuhusiana na Harmonize. Imeonekana kwamba Harmonize bwana ni msanii ambaye anafanya vizuri katika game la Bongo Flava kama tunavyojua, lakini kwamba kumekuwa na vitu ambavyo vinaendelea kutokea katika mitandao ya kijamii, na sisi tukasema kwamba tusikae kimya, tukuletee ili uweze kujua ni nini ambacho kina happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu hapa mwamba Harmonize. Bwana CEO na mkurugenzi wa Konde Gang tunamzungumzia Harmonize. Kwa sasa hivi anaendelea kutana katika mawimbi katika mitandao huko katika mitandao ya kijamii. Tumeona pia katika mitandao tofauti tofauti kwa wapenzi wa Instagram tumeona ni vitu vingi sana vinavyoendelea weekend hii. Ikumbuke kwamba kwa sasa Harmonize yuko na mwanamama mpya, mpenzi wake mpya tunaweza tukasema, chombo ambacho anacho na kimiliki kwa sasa ni huyu hapa anaitwa Brianna. Lakini tumeona sasa vitu vimekuwa vingi sana kuhusiana na mpenzi wake mpya huyu toka alivyokuja. Tumeona mambo yamekuwa mengi sana, tukijikumbushia tu kwamba katika show ya Ibra ambayo ilifanyika Mtwara katika uwanja wa Nangwanda, tuliona mtu mzima Harmonize aliweza kwenda kupanda stejini na mpenzi wake mpya, wakashiriki show. Baada ya hapo tuliona tena pia aliweza kuhappen katika Koma Concept ambayo iliandaliwa na ETV, EFM na ETV. Lakini pia ukiachana na hapo tumeona pia amekuwa akihappen katika sehemu tofauti tofauti akiwa na huyu mwanamama mpya ambaye anaitwa Brianna. Sasa mambo yamekuwa mengi sana, tunaona pia alikuwa na ziara Zanzibar, alikuwa naye pia. Tumeona sehemu tofauti tofauti ambazo akiwepo mtu mzima Harmonize na bebe wake hayupo pembeni. Hasa kwa hivi karibuni kuna picha ambazo zinaendelea kuhappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii hasa Instagram, zikimuonyesha mtu mzima Harmonize akiwa na huyu bebe wake mpya wakiwa katika moja ya hifadhi maarufu kabisa hapa nchini Tanzania, tunaweza tukasema hivyo, moja ya hifadhi mbuga za wanyama ambazo ni kubwa na ni maarufu sana kwa hapa. Tumeona pia amehappen katika mbuga za wanyama za Serengeti. Sasa moja siku chache baadaye Harmonize aliweza kuonekana wamepiga picha pamoja na Alikiba na story ambazo zilitoka hapo kwamba mtu mzima Harmonize alienda kushiriki show ambayo show ya Alikiba ambayo ni tour anaoifanya katika kupush, tunaweza tukasema katika kupush album yake ya The On King. Sasa mambo yakawa mengi sana baada ya kuhappen katika hii hapo issue ambayo mtu mzima Harmonize aliweza kuonekana amepiga picha na mtu mzima Alikiba. Mambo yakawa mengi sana na watu pia wakatoa mapovu sana na watu wakatoa comment nyingi sana katika content ambazo tushazitoa. Nafikiri unaelewa, maana sisi tunakaa macho sana kukuletea kila kitu ambacho kina happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Ukifuatilia utaona comment zilikuwa nyingi sana na baadhi ya comment tulikuletea hapo ili uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana kwa sasa ni kuhusiana na Harmonize kwamba amekuwa na utaratibu, yani kwamba amekuwa na utaratibu anavyokuwa na mpenzi wake mpya, anahakikisha anamtembeza katika mbuga za wanyama na kumuonyesha hasa moja kati ya utalii mkubwa kabisa hapa nchini Tanzania, kama kumuona tembo, hasa vitu kama hivyo. Tukijikumbusha tu kwamba kipindi cha alivyokuwa katika mahusiano na mwanadada Kajala Masanja pia aliweza kuhappen na kutrend sana kwa kipindi kiapo kwamba alikuwa katika mbuga za wanyama za Serengeti ambapo aliweza kwenda kumuona tembo. Ikumbuke tu kwamba kipindi hicho hakuwa yeye peke yake, alikuwa na mwanae Paula. Sasa vitu vikawa vingi kwa wakati huo, lakini pia kwa sasa hivi imeweza kuhappen na kutrend sana hii hapa issue na video ambazo zinamuonyesha kwa sasa hivi Brianna akiwa na Harmonize wakiwa katika mbuga za wanyama na utalii mkubwa ambao wanafanya ni kuangalia tembo. Sasa Maswali yakawa mengi katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa pia, kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti kuhusiana na hii hapa issue kwamba labda ni kwa sababu anajiita tembo, ndo hivyo anafanya kwamba kila mwanamke ambaye atakuwa naye katika mahusiano anafanya kwenda kumuonyesha na kulienzi labda na kulikuza jina lake kama jinsi anavyojiita tembo na vitu kama hivyo. Sasa comment zikawa nyingi sana, comment zikawa nyingi sana kwa wananzengo ambao wanatumia mtandao huu wa Instagram. Lakini tu tukiachana na hayo, mambo yamekuwa mengi sana na hasa katika hii hapa issue ambayo iliweza kuhappen kwa kipindi hicho kwamba alivyokuwa amepiga picha na Alikiba. Sasa vitu vikawa vingi sana, na kwa sasa hivi pia analinganishwa kwa ukaribu sana, yaani kwamba anazungumziwa kwamba wameungana na Alikiba, yaani kwamba Harmonize ameungana na Alikiba ili kumdondosha Diamond Platnumz, yaani kwamba kwa vile Diamond Platnumz aliweza kuposti kuhusiana na ujio mpya wa nyimbo ya Utachezaje, kwa kwamba Alikiba akaamua kuungana na Harmonize na kupiga picha hii hapo, wakaiposti katika mitandao ya kijamii ili kuziba vibe na upepo wa ile ngoma ya Utachezaje ya Diamond Platnumz. Lakini pia tumeona katika mtandao wa Instagram watu tofauti tofauti wamekuwa wakilizungumzia hilo, hasa mmoja kati ya watu ambao ni watu ambao wako ukaribu sana Diamond Platnumz, tunaweza kusema wafasi wa karibu kabisa na WCB, tunamzungumzia Aristote. Aristote pia aliweza kulizungumzia hilo kwamba baada ya Diamond Platnumz kuposti hapo picha kwamba atatoa nyimbo ambayo itakuwa ni hit sana, Alikiba na Harmonize wakaamua wafanye hivyo ili kama kutafuta kiki ya kuiziba hii hapo ngoma ya Utachezaje ambayo ni ya mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini mambo yakawa tofauti na jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ngoma ya Harmonize na Anjella ambayo inaitwa no, ngoma ya Harmonize na Mabantu Utam Remix zilitoka sambamba na ngoma ya Diamond Platnumz Utachezaje. Lakini vitu ambavyo vikawa vinalinganishwa na kutofautishwa kwa karibu sana ni jinsi ya viewers katika mtandao wa YouTube, viewers, comments na like. Sasa mambo yakawa mengi sana kwa kipindi hiki hapo, kwamba nyimbo ambayo ilikuwa inaenda viral sana ni nyimbo ya Diamond Platnumz Utachezaje. Sasa watu wanatoa yao ya moyoni, comment zikawa nyingi sana, na mimi nitakuletea baadhi ya comment katika content zijazo ili uweze kujua ni nini ambacho ninakizungumzia hapa. Sasa nikukaribisha kwa wewe ambaye hujasubscribe sasa hivi, ni wakati wa kuhakikisha tu kwamba una subscribe katika maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, ku comment na kushare. Utakuwa umeenda pamoja na sisi na utakuwa umetusupport kinoma noma. Kwa muda wote huo ulikuwa nami up to date wako, naitwa Boni wa Dar Trend. Hakikisha tu kwamba unanipata kwa uzuri kabisa katika Instagram, utanipata kwa jina la Dar Trend, lakini pia Facebook, Instagram, Twitter utanipata kwa jina la Dar Trend. Bwana, bye bye.